Oh, inakuwaje bwana, mimi naitwa Kagambo Mkubwa kutokea MCL Digital, na leo hapa bwana tumekuja maeneo ya Bahari Beach huku kwa tumemfuata King himself, yeah, unaweza kusema Mr Burudani. Kwa urahisi zaidi unaweza kumuita Darasa CMG, sawa? Na tuko naye hapa, tutapiga naye story kibao, lakini sana sana itakuwa ni kuhusu albamu yake ambayo imetoka hivi karibuni na inafanya vizuri kinoma noma Afrika Mashariki na Afrika nzima unaweza kusema. Darasa, mambo vipi mzee?
Poa poa sana mzee wangu, poa sana.
Bwana, fresh sana, tumekutana na wewe, ni kitu ambacho tulikuwa tunakitafuta kwa muda mrefu, lakini time imekuja. Leo tunapiga story zaidi kuhusu Slave Became a King. Hiyo ndio itakuwa ni deal ambayo tuko nayo hapa, na kwa kuanzia tu mimi ningependa kufahamu Darasa, upo kwenye mziki muda mrefu kinoma noma, kwa nini imechukua muda mrefu kupata album kutoka kwa Darasa?
Yes, tunasema unajua East Africa huko Africa naweza kusema kwa ujumla hizi talent zetu zinakuwa kwa magumashi sana sana sana. Ni wachache wanakuwa kwenye misingi ya kuwa na talent, kuwa na management, kuwa proper artist ambaye ana move na wave ya biashara especially ukilinganisha na uwezo wangu wa kikazi tangu Sikati Tamaa, Nishike Mkono mpaka ambako nimefika. Yes, project zinakuwa kubwa, lakini uendeshaji unaenda ile loko sana na kwa uwezo binafsi sana ambao nilikuwa nao mimi, na ndio maana tumeita album ya Slave Becomes a King kwa sababu ni ukombozi ambao tumejikomboa sisi wenyewe from the battle to the top, kutoka kutokuwa na kitu mpaka kuwa kitu. So kwenye hicho kipindi chote dream ilikuwa ni kufocus kwenye kazi, kufikia watu, kuwapa album, kuishi nao kwenye vipaji vyetu, kwenye maisha yetu. But hiyo ni mipango, kutoka kwenye mipango mpaka kufikia lile lengo ambalo umelipanga, huwa kuna hatua. Kuna hatua za kupitia, vitu vya kukutana navyo. So kustick kwenye plan ndio kitu cha msingi, na sisi tulistick kwenye plan, na ndio maana hata tulikuwa tunakosa muda wa kuwa mtaani sana most of the time, tunakosa muda wa kuwa kwenye stage most of the time, tunakosa nafasi ya kuwa sehemu ambazo vijana wenzetu wanakuwa, watu wenye vipaji kama sisi wanakuwa, kwa sababu tuliamini kuna kazi ya kufanya na kuna vitu vya kuacha kufanya kazi moja. So hii time ambayo tumechukua kujifunza biashara, kujua system, kuprepare kwa ajili ya album, kwa sababu tungeweza kutoa album siku nyingi sana. Tunazo hizo nyimbo nyingine, tuna nyimbo nyingine tunazo tangu 2015, imagine that. So ilikuwa inahitaji time ya kujifunza biashara vizuri, kwa sababu hata hivyo kutoka Sikati Tamaa itoke mpaka watu kututambua kabisa 2015, 2016. So ni time ndogo kwetu, bado tulikuwa tuna nafasi ya kujiandaa zaidi.
So kwa kitu ambacho nimekikecha wakati unazungumza ni kwamba hii inaelezea hustle zenu, Slave Became a King inaelezea hustle zenu. Kuna natamani unipe deep meaning ya slave humu na king kwenye hii hapa album.
Ni album ambayo inaelezea hustle zetu sisi kwenye njia ambayo inaelezea hustle za kila mtu in general. Slave Becomes a King, tunaongelea dream, tunaongelea lifestyle, tunaongelea hustle, tunaongelea struggle, tunaongelea mapenzi, tunaongelea kila kitu. You can be a slave kwenye njia tofauti tofauti. Unaweza kuwa slave wa utumwa kwenye mapenzi yako, ukajikomboa, ukawa sehemu ambako unafurahi, ukawa poa. Watu kama sisi kwenye talent zetu maofisini, wewe saizi uko hapa sehemu ambayo umepigania kuwekwa hapa, kila watu wengi wanataka kuwekwa hapa, unajua. So inamchukua kila mtu kwenye njia hiyo, inaenda kwa kila mtu kwenye njia hiyo. Ni message ambayo iko free, mtu yote anaweza kuivaa, na ukisikiza mziki ambao uko ndani hauchagui generation, hauchagui hali ya kimaisha, hauchagui nini, inamchukua kila mtu. It's a pure life.
Okay, tangu unaanza labda ulikuwa na dream zako ambazo hizo dream tunaweza kuziita ndo king wenyewe. Sasa hivi tunavyomuona Darasa tunadhani au Darasa mwenyewe anadhani amefikia kwenye ule king tayari au yupo kwenye process ya kuwa king?
Unafikiri kuwa king ni nini? Kuwa king ni kuendesha vitu, kufanya vitu kwenye njia ya ukubwa huo, kufanya nini? Nimekuja na Sikati Tamaa, Nishike Mkono. Every time nikitoa project inakuwa namba moja na inamzidi kila mtu kwenye nchi kwa kukaa muda mrefu, kwa kusikizwa na watu, kupendwa na watu. Sio haijalishi ni mtoto mdogo, ni mtu mzima, ni mtu aina gani. Na kwenye hii kazi, mwenye kazi bora ndo mtu anayepewa nafasi, mwenye kazi bora ndo mtu mwenye hiyo heshima. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo always kitu ambacho nakifanya sasa hivi best, hamna mtu anaweza kukifanya. Lazima watu wanipe hiyo heshima, lazima watu watoe hiyo nafasi. Kesho kesho kutwa atakuja kufanya mtu mwingine, atapewa hiyo nafasi yake. So kama kuna mtu ana album kali, a drop hapo. Kama kuna mtu ana single kali, a drop hapo. Nimetoa Like mwezi wa pili mpaka Disemba nakuja kutoa album, hakuna mtu ambaye ameshindana na hiyo single. Imelia na nyimbo mpya zinatoka kila siku, so ni single bora, imekaa kwa muda mrefu na watu wameicheza mpaka sasa hivi, mpaka nakuja kuwaletea album. Who am I? You tell me, bro.
The King. Okay, sawa. Na kwa hicho ulichozungumza sasa hivi pia kinatupiga kitu kimoja. Kuna aina mbili ya wasanii. Kuna wasanii ambao wanaamini katika namba, kwa mfano views za YouTube, sijui streaming za Audiomack na huko sehemu zingine. Lakini pia kuna aina nyingine ya wasanii ambao wenyewe wanadhani namba sio kitu. Kinachozungumza zaidi ni ile content kama inamfikia mtu kwa namna sahihi. Wewe ni msanii gani kati yao?
Kwa sababu namba zilivyo kwa sisi huku Afrika, namba zinafanywa na vitu vingi. Namba zinakuja na uwezo wako wewe wa promotion, kwa sababu namba unaweza kuzipata kwa kufanya promotion zenye nguvu tofauti tofauti, lakini kuna mtu mwingine anaweka mziki wake tu pale na unapata watu wanauangalia. Yule ni mtu wa kumheshimu sana. Na kuna mtu anafanya promotion kubwa kuhakikisha anawafikia watu kadri anavyoweza. So lazima utakuwa na numbers. Number it doesn't matter kwa sababu wale watu mtaani, kile kitu mtaani kiko vipi, kinawafikiaje watu, kinawaathiri kiasi gani watu. Unaweza kuwa na namba lakini mimi nakuwa namba moja kwenye kila top 10 za radio, ndo watu wenyewe hao. Mtaani unapocheza wewe ndo watu wenyewe hao. Club unaweza kwenda kutembea kila sehemu, nyimbo yangu ina power kuliko nyimbo yako ambayo ina numbers wengi. You can tell me nothing. Yeah.
Sawa, poa. Kwa hiyo wewe kwa mantiki wewe ni msanii namba moja, namba mbili?
Mimi ni msanii namba moja na mimi ni msanii ambaye ana run game sasa hivi na album bora kuliko msanii yoyote na single kali kuliko msanii yoyote. So mimi ni msanii bora sasa hivi.
Okay, sawa. Na wimbo gani ambao una stand for DARASA kwenye Slave Became a King?
Slave Becomes a King. Unasimama kwa ajili yangu mimi binafsi. Mule zote zile ni nyimbo zangu na zina maana tofauti, kwa sababu huwa nasema hivyo kwa sababu hata wakati nazitunga nimezitunga kwa miaka tofauti, moment tofauti, feelings tofauti. Kwa hata kwenye kuzipenda na kuzisikiza naweza kuzisikiza kwenye moment tofauti, kama ambavyo mshabiki wangu anaweza kupata hii. Unaweza ukaamka na loyalty, ukaishi mchana ukawa maskani na washikaji zako ukatumwa pesa, jioni ukadrive na Proud of You, usiku ukalala na Rock Me Down, usiku ukaamka na Nana, ukaamka na nini. It's a life, nimekuambia, it's a pure life. Yeah.
Sawa. Hatukupangii, ile ni albamu yako na management yako, mnajua plani zenu zilikuwaje. Lakini moja ya vitu ambavyo mimi personally nimekutana navyo kwenye mitandao watu wanauliza ni kwa sasa hivi tukimtoa DARASA, wasanii wengine ambao wako top pale ni unaweza kumtaja ALIKIBA, unaweza kumtaja Harmonize na pamoja na Diamond, lakini kwenye albamu yako yuko ALIKIBA peke yake. Kwa nini hatukupata nafasi, watu wanauliza, ya kumsikia Diamond kwenye Slave Became a King, ya kumsikia Harmonize humo ndani?
Yeah, ujue hao ni wasanii wachache umewataja, lakini tuna wasanii wengi sana. So wote wangekuwepo kwenye albamu yangu, ibidi niwe na nyimbo za wasanii wote. So nimefanya na watu ambao nimewahitaji na ambao nimewapata kwenye huo wakati. So sidhani kama kuna mapungufu kwenye project ambayo inasema no, hii project haijakamilika, then tunamhitaji mwananchi tuipeleke. But watu wanasema mziki mzuri na kila mtu anapenda zile nyimbo. So kwa artist ambaye yuko kwenye albamu yangu now, anaweza kuwa kwenye albamu yangu kesho, kwa sababu kilichokuwa na maana kwetu ilikuwa sio we nani unaleta mezani kitu gani. And tumepata tunachokitaka, watu wanapenda tulichokifanya. I think ndo album ambayo imeenda kwenye rekodi ya kwamba hakuna nyimbo mbovu, hakuna nyimbo ya kuforward. Hata watu wanaouza mziki kwenye platform wanaambia ndo album ambayo ukitrack kwenye mtu anaweza kupause au anaweza kurudia nyimbo, lakini hakuna kuskip nyimbo. Watu wanasikiza mziki ambao umetengenezwa kwa muda mrefu na umetengenezwa bila ya matarajio kama ambayo wewe unayo. So watu wasitegemee watu wachache, tunahitaji watu wengi. Watu wasitegemee mtu fulani kufikia malengo yako. Kama hao watu wanakosekana, wewe unakuwa nani kwenye kitu chako? So watu watengeneze nguvu zao wenyewe. Yes.
Okay, DARASA na Ben Pol. Sikati tamaa, Ben Pol yupo. Muziki Ben Pol yule pale. Kwenye albamu yako Ben Pol amehusika kwenye ngoma mbili. Kuna connection gani kati yako wewe na Ben Pol?
Yeah, Ben is a family to me. Kuna na wasanii wachache naweza kuwaita familia, watu kama Ben, watu kama JUX, watu kama Dogo Janja.
Na wasanii ambao wanaweza kuwaita familia nao bado. So Benny ni mmoja kati ya watu ambaye tunaishi lifestyle nje ya artist brothers, tunakutana mara kwa mara. Kwa mimi kumweka Ben kwenye project zangu nyingi ni heshima kwake, anajua nilikotoka na alikuwa wakati mimi nafanya naye Sikati Tamaa, Ben tayari alikuwa anafahamika na watu, watu wanaheshimu alichofanya. So mimi nilikuwa mgeni pale, lakini yeye aliheshimu talent yangu na ndio imetufikisha hapo. Kwa vitu vya heshima vinaenda kwa heshima mpaka mwisho. Yeah.
Kuna kitu kipo ambacho tulikuwa tuna kama mentality tunayo kwamba album bwana kibongo bongo hailipi, sawa. Lakini tena ukiangalia mwaka jana kwa kibongo bongo kuna wasanii zaidi ya wanne tukikutoa wewe wamefanya album, lakini pia album zao ukienda YouTube unazikuta. Mimi natamani Darasa umfafanulie mtu system gani ambayo mnaitumia sasa hivi, yani pesa zenu zinarudi vipi kwenye album, kwa sababu tunazipata bure. Nini yes.
Yeah. Biashara zina njia nyingi. Kama hivyo mtu anaweka bando, anaenda kusikiza album. Kuna watu wana gang through bundles. Kuna mfano digital, sasa hivi biashara imekwenda kwenye digital. Kwa sababu mtu ambaye anakuambia biashara hailipi, wewe ukiwa huijui unasikia kutoka kwake, na wewe uko kwenye maisha ambayo hiyo ni kazi yako, haiwezi kuishia hapo. Mimi vitu vingi watu walivyosema haviwezekani, mimi ndo nimevifanya na vimewezekana, na sasa hivi niko hapa. Kwa sababu gani? Kwa sababu you have to do it. Sometimes lazima ushike, lazima uone, lazima, bila hivyo utakuwa unasikia vitu. Lakini kuna muda ni lazima ufanye. So album hailipi, hiyo ni mentality ambayo tumekuwa tukisikia muda mrefu. Lakini pia tunakosa ile heshima kama artist. Kuna makampuni hawataki kusikia Darasa singles, kama Darasa yeye najua single zake, ni msanii mzuri sana, album yake iko wapi? Lakini album hakuna. So haitufanyi tuwe bora moja kwa moja. Hata pia ku grow kwetu tuna grow taratibu sana, kwa sababu hiyo ni system ya muziki duniani. As an artist uta drop single, uta drop single, watu wanataka kuona album. Na ukiwa kwenye management proper, labels, biashara, single single album, watu wako wanapata unafanya biashara yako ya muziki. So kwangu mimi naona ni system ya muhimu kuifanya kama artist. Inaonyesha mshabiki wako hard work, unamtumikia mshabiki wako vizuri, inatengeneza ukaribu wenu wa kikazi. Pia kibiashara, sasa hivi digital zimekuwa biashara. Kwa hiyo ni negotiations zako wewe na watu wako ambao mnafanya nao biashara, mkikaa mkakubaliana vizuri, hizi digital platforms siku hizi zimekuwa ni biashara kubwa. Kwa kama sisi tunafurahi kutoa albamu yetu na imefanikiwa kwa kipindi kifupi sana. Imekuwa namba 1 Afrika, imekuwa number 1 stream artist kwenye platform tofauti tofauti duniani. So imetujenga na inatuonesha kwamba hatukuwa wajinga kuamini juu yetu. Hatukupoteza muda, hatukuwa tunacheza. Watu wako na sisi, hatuko peke yetu. So ni faida kubwa ambayo tumeigain kwa namna moja au nyingine, na bado ni biashara inatupa faida nyingine. Yeah.
Tukiachana kidogo na album tunarudi, lakini mimi nikipita kwenye labda Instagram yako pale ya Darasa CMG naona vitu Darasa na post, lakini sioni vitu kama Darasa kaposti mtoto, Darasa kapost mke mpenzi. Darasa sio mtu wa familia.
Darasa mtu wa familia, na nafikiri Darasa anajua sana maana ya familia, ndio maana unakuta siingizi vitu ambavyo havitakiwi kuingiza mara kwa mara. Lakini kwa mtoto, vitu vya watoto, kwa sababu mimi nikiwa home nashinda na watoto wangu full time. Mimi ni mtu wa familia na watoto, lakini kuwaingiza ingiza sana kwenye lifestyle yangu na nawapa time pia na wao ya kuwa na lifestyle yao. Lakini usimuona mtoto wangu Instagram unaweza ukamwona muda wowote, kwa sababu mimi mwenyewe niko proud na mtoto wangu. So yeah, ni family man, but business come first, kwa sababu ni biashara na tuko hapa kwa ajili ya biashara. Wakihitajika kuwepo, watakuhitajika kwa vitu maalum. Siwe, lakini sitaki kuwajazia watu vitu vyangu vyote.
Na kuna ngoma 21 kwenye Slave Becomes a King. Tutapata video ngapi na au ngapi tayari zimeshakamilika?
Video tumeshuti, tunasema tumeshuti chache kutoka kwenye album kwa sababu kilichotokea ndo kinachotokea. Tulijua watu watapenda zile nyimbo, matokeo yake itabidi tuwafate wao wanachokitaka kuliko sisi ambacho tumekiplan. Kwa watu wa market management wana program nzuri kwenye video zitatoka kila baada ya muda gani na itafuata nyimbo gani kutoka kwenye album, but Kuna plani ambazo sisi tuliziweka na album imetoka nazo, plani zimeongezeka, watu pia nao wametuonesha changes zao, kwa hiyo tuna vitu vyote vimepangwa vizuri.
Okay. So unachokisema ni kwamba mwanzo wakati mnafanya album mlikuwa na plan kwamba tutatoa video ya ngoma hii na hii, lakini baadaye watu wakawaonesha sura nyingine.
Vitu vime change kidogo, lakini in a good way, kwa sababu hata sisi tulitegemea changes zitazokuja zozote zitakuwa in a good way, kwa sababu ni kitu ambacho hatujakipanga kwa kukurupuka, hatujakipanga kwa haraka haraka.
Hivi juzi imetokea issue ya msanii mwenzako wa muziki GIGY Money, alikuwa pale stejini, alikuwa Dodoma. Yes, na kama sijui unaelewa situation, alikuwa anatumbuiza lakini vazi alilovaa baadaye likamletea matatizo, amefungiwa miezi 6 BASATA. Mimi natamani nisikie kutoka kwa Darasa kama msanii, anaionaje ile adhabu? Ni sawa? Mtazamo wake kwenye kila kilichotokea.
Yeah, you see, unajua wote tunataka kusurvive, wote tunahitaji tunatafuta hayo maisha kwenye uwezo wetu tofauti tofauti, njia zetu tofauti tofauti, kadri tunavyoweza. Unajua kwa mtu kama kwa artist, kwa msanii mwenzangu, unajua ana familia, ana vitu vyake, ana vitu vya kuendesha, kutokewa na adhabu kama hizo. Mimi hata watu ambao hata mentality yangu mimi kama ni mna mshindani, basi siwezi kumwombea mshindani wangu asiamke ili mimi nishinde. Mimi naomba awepo na awe fresh nishinde wakati yeye yuko poa anashindana. No, sijawahi kwa kupenda tatizo kwa mtu ili mimi niwe poa. So nachokisema tunataka kusurvive, tunataka hayo maisha, lakini pia kuna njia zake. Pia sisi tuko Africa, so tu Africa, tuko East Africa, tuko deep zaidi. Vitu kwetu sisi vitu vinabadilika taratibu taratibu kwenda na dunia, unajua ile. So tujaribu kucheza nayo mazingira ili tuhakikishe hatuharibu, kuna vitu vyetu vinaenda tunafika, kwa sababu you never know mtu anauzia nini biashara yake. Watu wanahitaji mimi mistari kutoka kwangu, hata nikienda na kanzu kwenye stage watafurahi tu kuniona. So tujaribu kwenda na mazingira kadri tunavyoweza, tuweze kuhakikisha tunafika tunapotaka.
Okay. Moja ya swali ambayo alinipa dada pale, alikuwa anataka kufahamu ngoma gani ambayo ilikuwa challenge sana ku record, kutengeneza. Yes.
Mimi napenda challenge kwanza. Hata maproducer wangu huwa nawasumbua sana na kwa sababu mimi napenda kwanza kujichallenge mwenyewe, sipendi ni kila ninachokitoa kiwe ndo hicho hicho. Kwa hiyo huwa nauliza sana watu wanaonizunguka, na record nyimbo leo, narudi nyumbani asubuhi naamka naisikiliza, na nikiona sijapendezewa narudi tena usiku naweza kwa kuna nyimbo zimechukua muda mchache, kuna nyimbo zimechukua muda mrefu, kuna nyimbo zimekuwa haraka. Lakini moja kati ya nyimbo ambayo naweza kusema ilikuwa challenge kidogo kwenye kuitengeneza kwenye album inaweza kuwa Boss It, kwa sababu ile beat nimekaa nayo muda mrefu, sikuwa na plan ya kuifanya kuiweka kwenye album actually, kwa sababu ni type ya beat ambayo ilikuwa inataka akili sana kuitengeneza mziki wake, na pia utengenezwe mziki wa tofauti, tofauti na nyimbo ambazo nazifanya kila siku. So nimekaa nayo beat kwenye si tunaye label pale, wasanii wetu ambao wako studio wameshairekodia sana ile beat, kila mtu anarekodi anaambiwa hapana, kila mtu anarekodi producer anamwambia hapana. Kwa hiyo ile beat ikawa imekaa. Na mimi mwenyewe nilishawahi kuijaribu kipindi naipatapata, nikawasema inanisumbua, nikaiacha. Ni beat ambayo tulipewa na jamaa anaitwa Pablo. So niliamka siku nikaandika verses, kila mtu akasipenda, tumeenda studio tukarecord, but ili challenge kupata ile idea ambayo ina fit na beat na inaonekana tofauti.
Sawa. Na ulipotoa muziki ni moja ya ngoma sijui tuseme hits kubwa, sijui tuihitaje. Sawa. Na kwa kawaida wasanii wengi sana wanakuwa pressured sana wanapofanya hit. Sasa next project pale inakuwaga. Mimi natamani nifahamu kwa Darasa ilikuwaje?
Kuamini, ujue kuamini kitu chako ndo kitu cha kwanza, kwa sababu mimi siuogopi mziki, mimi namuogopa Darasa, Darasa ambaye ameutengeneza huo mziki. Na mimi nafikiri nyimbo kati ya nyimbo ambazo ukiacha muziki kabla album, nyimbo ambazo zili challenge mimi kuzitunga ilikuwa ni Too Much, sio muziki. Muziki I was just playing games hivyo. So haikuwa na feeling ngumu kwangu mimi kuliko watu, kwa sababu hata sasa hivi kuna mtu ananiambia, hii album yake huyu hawezi kutoa tena album kama hii. Hao watu walikuwa wananiambia siwezi kuimba tena, siwezi kufanya kitu tena. Ni vitu ambavyo watu hawajavizoea, kwa sababu watu wanaishi kwenye mazoea ya akili za bahati, nyota, sijui nini. Hawaishi kwenye akili za kwamba juhudi, utafutaji, kujituma, kutafuta utofauti. The more you challenge yourself kutafuta quality na ubora, ndo the more you utakuwa tofauti na watu watapenda. Kwa Kwa taste yangu ya mziki na utofauti wangu haikunipa pressure kwa sababu nilikuwa na uhakika na najua nachokifanya. Sasa imagine kipindi chote hicho sisi tulikuwa na nyimbo nyingi sana za kutoa album, lakini hatukupenda mazingira yetu ya kazi, management na nini nini, so ikabidi tujihold. Kwa muziki ulikuwa ni furaha kwangu kunitambulisha kwa sababu nimetengeneza nyimbo nyingi before ile, kututambulisha kidunia, kutufungulia milango mikubwa, lakini ilikuwa challenge yangu mimi, na ndio maana tulichukua muda wetu kujiandaa na tumekuja na tuko namba moja sasa hivi. Yeah.
Na mzee, kuna kipindi ulipotea. Hiyo kuna kipindi ulipotea mpaka watu wakawa wanasema Darasa amekuwa teja, Darasa ushawahi kusikia hizo?
Yeah, sure.
Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi?
Nilikuwa home, nilikuwa mlea mtoto wangu kipindi hicho, nilikuwa nimepata mtoto, but tulikuwa na program moja ambayo kipindi hicho sisi tulifanya tours kila sehemu, unajua. Tulihitajika na kila mtu. Lakini tumeanza na Sikati Tamaa, tumejifunza umo umo, tukapata stage daraja jingine kabisa la biashara ambapo ilibidi tujifunze tena umo umo. Kwa ni maamuzi ambayo yalikuwa magumu kwetu sisi na yaliwachanganya watu wengine, lakini sisi tuliamua wenyewe tusifanye shows, tusiwe popote, tuwe studio na tukae chini tuhakikishe kama tunaifanya hii kazi, kama tunaendelea na hii kazi, basi tusiendelee kama wengi wanavyoendelea nao, tuendelee nao kama wachache wanavyoendelea nayo, wanapata faida, kwa sababu wachache wanafanikiwa wakati wasanii ni wengi. Kwenye wasanii 100 unaweza ukaleta watu 10, ndio unasema hapo hawa wamefanikiwa, watu 20. Sasa haiwezi kuwa tabia, haiwezi kuwa kila mtu. So sisi tuliona mistake mapema ambayo tungesema tujiachie kwa kufurahi, kuwa na jina kubwa, kwa kila sehemu barabarani, but tuna gang nini, ingetulostisha na pengine tusingekuwepo hapa sasa hivi. Kwa sababu kuna watu wako hawako kwenye nafasi, hawako kwenye stage, hawako kwenye biashara, hawako kwenye chochote, na walikuwepo kila siku, hawajawahi kulala, wanatoa single kila miezi miwili, wanakuwepo kila sehemu na hawapo kwenye biashara. So niambie, nishauri kitu cha kufanya kuwa mimi.
Yeah, unaweza kuchukua muda kidogo kujiani. Yes.
Lazima ujue unaenda wapi.
Yeah. Yeah, okay, sawa. Na kitu kingine, Darasa umetokea Kiwalani, right? Na Kiwalani bwana kuna wasanii wengi. Mimi nimekulia Kiwalani pia. Nafahamu Kiwalani kuna wasanii kibao sana. Darasa kaka, umetoka Kiwalani, umeshawasaidia watu kama wakina nani kutoka Kiwalani au una plani gani kwenye yes.
That's the thing. Watu wengi wanasema lazima vitu vianzie nyumbani, lakini vitu vingine havina mipaka, vinaweza visianzie nyumbani. Nao wasanii kwenye lebo ya CMG lakini hawatoki Kiwalani. Yuko artist anatoka Tanga, yuko artist anatoka Dodoma, yuko mwingine kutoka Dar es Salaam, mwingine anatoka Mwanza. So watu kutoka Kiwalani. Kwa sababu gani? It's not about family tena kwenye hichi kitu. It's not about mtoto wa uncle, jirani yangu, mtoto wa nani. It's about kipaji kweli kipo na unahitaji upewe huo msaada ukasaidie familia yako popote kule. So nao watu nawajua Kiwalani. Kwa bahati nzuri naweza kusema au mbaya, kila mtu ambaye nimewahi kukaa naye karibu kutoka Kiwalani au ambaye amewahi kunifikia akihitaji msaada wangu kutoka Kiwalani, namwambia ukweli, tuna kazi ya kufanya. Ana kazi ya kufanya kwa sababu anahitaji more practice, more challenge kupata kitu ambacho watu wanakihitaji. Yeah.
Na nikipitia pia Instagram yako kuna na nimegundua kuna kama baadhi ya posts zimefutwa hivi. Kwa mara ya mwisho leo nimeangalia nimekuta kuna post 54, lakini ilishawahi kuwa na post zaidi ya hizo. Kwa nini zimepungua nyingine?
Tulikuwa na post nyingi kwenye I Like sana. Post nyingi sana sana. I think tulipost za dunia nzima. So ilikuwa show love kwa mafans. Tumerudi na project yetu baada ya ukimya, but zile ni post za kwa ajili ya mashabiki. Kwa hiyo tumezipunguza ili mradi tuweze kuendelea na chapter mpya.
Sawa. Na what next for Darasa? Tuko 2021.
I think kwa mtu anayenijua msimamo wangu tangu naanza Sikati Tamaa, na hapa katikati watu wengi walichanganyikiwa kuona jamaa alianza vizuri na alikuwa na msimamo mzuri, je, what's going on? Lakini ilikuwa plan na nafikiri tumewatoa hofu watu wengi baada ya kutoa album, watu wameona nyimbo nyingi, hard work kubwa imefanywa. So plan yetu ilikuwa ni step by step, day by day. Hatujawahi kuacha kuamini vitu vyetu, hatujawahi kuacha kuamini Mungu wetu. Tumetoka studio nao album iko mtaani na watu wanaipenda, so tunakwenda kwenye step nyingine. Hatujafanya shows, tuna mwaka huu ni mwaka wa 3.5 almost. Hatujawahi kuwa kwenye stage, hatujawahi kuwa mkoani kufanya chochote. So it's about time kukutana na watu wetu, kushare nao mawazo tofauti.
Sawa, album ya Darasa ilitoka tarehe 23 Disemba mwaka 2020. Oh, siku hapo zimebaki siku kama 7 tu kumaliza mwaka. Kwa nini sasa haukuamua uitoe mwaka 2021 ili tuanze mwaka tukiwa na albamu ya Darasa, ili nyimbo zihesabike za mwaka 2021 isiwe kama 2020?
Yeah.
Yes.
Ile ni plani ya mwaka 2020 kwa sababu album ilibidi itoke mwezi wa 3 mwaka 2020 wakati tumetoa I Like It.
But virus zikawa kwenye mitaa yetu, kwenye dunia nzima, hakuwa na sehemu za kucheza, na album ilikuwa sio kitu tunaweza kutoa kama single tu tukakaa ndani. Ilikuwa inahitaji tuwe hapa kuongea, ilikuwa inahitaji movement za hapa na pale. So ile ni plan ya 2020 kwa sababu 2021 tuna plan nyingine ya kufanya sasa hivi. Kwa hiyo na hata sisi pia tulitaka kila kitu kiende kiwe cha mwaka 2020, album hiyo ya mwaka 2020, kwa sababu hata mkataba tuliosaini pia ni wa mwaka 2020 kudeliver album. Excuse ambayo tuliipata na kila mtu aliipokea ni ile ya virus, kwa sababu hatuwezi kumove on na ile plan, but ilikuwa lazima itoke mwaka huu kwa sababu distributors nao walikuwa wameshaingia contract na wafanya biashara wenzao. So ilikuwa ni organization kubwa ambayo haiwezi kuvunjwa kwa maamuzi ya kirahisi rahisi. Yeah.
Okay, sawa. Lakini pia Darasa alimtaja Jux kama ni moja ya familia, lakini tena kwenye albamu yake Jux hayupo. Kwa nini?
Jux is a family kabisa, like I say. Unajua historia yangu mimi na Jux, tulikuwa kwa Maneke AM Records kwenye aso zetu tulikuwa pamoja pale, kwa tukaishi brothers kwao kwetu, tumekuwa hivyo. Kuna muda anakuwa kwenye njia zake na mimi na njia zangu, lakini mimi na Jux ni watu ambao tunaonana mara kwa mara. Hata album ya Slave Becomes a King, nyimbo nyingi tumerekodi Jux akiwa studio. Anakuja na drink, mkoa kwa aba yeye anakuja na drinks, watu wanapata drinks, wanapiga story mpaka saa 12 asubuhi, kila mtu anaingia kwenye gari anaondoka, but hatujarekodi nyimbo kwenye album. By the time tunataka kurekodi nyimbo kwenye album, watu madistributor wananiambia kama unataka kutoa album yako December, enough is enough. Tunataka tu close hii kitu. So ilikuwa, lakini naamini hii ni album yangu ya kwanza na project na Jux leo ni nyimbo nzuri. Tuna vitu vingi vya kufanya mbele. Yeah.
Okay, nyimbo ya leo ni ya kwako ya Jux?
Ile ni ya kwangu, ile ni ya kwangu.
Okay. Sawa. Mi naheshimu sana mtu akiniambia sipendi hivi na hivi na hivi, lakini ushazungumzia kwamba wewe familia kidogo ni hupendi iwe kwenye lifestyle yako.
Yeah.
Mi lakini napenda kufahamu Darasa ameoa, ana watoto wangapi, hivyo utuambie.
Yeah, I have a fiance na watoto wawili. Boys and girls, na girls and boys. Guys, mkitaka mtoto wa kiume na wa kike, you talk to me. Okay, I can help you with that. Vitu vichache vya kufanya, then you get it. Girls and boys, everybody need that. Kila mtu anataka mtoto wa kike, wa kiume, akianza kile. So I'm a blessed man indeed.
Poa. Alafu mwanafamilia mwenzako, shemeji yenu wa zamani amevishwa pete kwa sehemu nyingine. Huyo Vanessa amevishwa pete na Rotimi, unajua?
You guys. Happy life for Vanessa Mdee. Anajua amefanya sana hustle zake kwenye mziki wake, amepitia hustle zake kwenye lifestyle yake. So kama yuko sehemu ambayo anafurahi, analala poa, anaamka fresh, anaona hata Jux anataka hivyo. Mimi nataka hivyo. Everybody need people to be happy.
Okay, relation yake na Jux ilikuwaje? Wewe kama familia.
No, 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 no. Sijai kuwa kwenye relation, nimekuwa kuwa kwenye urafiki wao.
Okay.
Yeah.
Poa, asante. Fresh. Okay. Tumepiga stori za kutosha na brother Darasa hapa na nadhani inatosha. Ameongea mambo mengi sana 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 kuhusu album yake, na hivyo cha kufanya ni endelea kuistream, iko YouTube au anaweza kukuambia mwenyewe.
Yeah, tuko kwenye platform zote worldwide, tuko kwenye platform zote worldwide. Unaweza kunicheck Instagram Darasa CMG 255. From there takuhakikisha unapata huduma the best, kwa sababu we got you. We